Nimekuja kusikiza ground nyumbani. Neguo, watu ya nyumbani, watu ya Shamata, munasemaje hapa? Ate munasemaje Shamata? Ate Shamata munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Si tulikuwa hapa na Kasongo akatudanganya, akasema atajenga barabara. Amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Si nilikuwa hapa nikamwambia ni nyumbani, akasema atanichunga, hakuna mtu ataniingilia. Baadaye akanifukuza. Si alinifukuza? Alinifukuza. Ndio maendeleo hapa ikwame ya nyumbani. Lakini msijali, mwaka ujao tunachukua serikali, nikuje nimalize ile kazi ambaye tuliagana hapa Shamata. Harambee! Harambee!
Ni wakati wa wananchi wa Kenya tushikamane, tung'oe kwa mamlaka serikali hii dhalimu. Kama rais wa jamhuri alikuja hapa akasema ataweka lami hii barabara kutoka Mairo 10 kuja hapa, akasema baada ya mwaka mmoja atarudi. Amerudi? Wangapi ainuke? Wanasema na ainuke huyu, ainuke. Aende asiende? Aende asiende? Yeye alisema atakuja kuweka lami huko kwangu Tseikuru. Kabla ya kuweka ya Tseikuru, aje aweke hapa, asaidie watu wa Shamata, sio kwa sababu ya Riggy G. Ni haki yao. Nyinyi mnatoa ushuru, ni kweli si kweli? Kama mnatoa ushuru, ni haki yenu kupata haki yenu ya kutengenezewa barabara. Tumeona ameleta tena grader contractor hapa aliposikia Riggy G na wenzake wanakuja huku kwenu. Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi lazima hii barabara ikamilike mara moja kabla ya kina Riggy G na sisi kuja. Akichelewa tutakuja tuweke sawa sawa. Lakini kwa sasa nyinyi mko na kiongozi, kiongozi ambaye haogopi, anamwangalia Ruto macho kwa macho. Wale hao waingo anasema mundu kwa mundu. Riggy G haogopi, na nia yake ni kusema kwamba Kenya ni nchi moja. Ruto alisema Riggy G ni mkabila. Ukipatiwa Riggy G na Ruto, ni nani mkabila Kenya hii? Ni nani mkabila? Kwa hivyo tunakaa pamoja, wanasema tushikamane sisi, United Alternative Government, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka, na nyinyi wenyewe ndio mtachukua mamlaka. Tunasikia hata kupata vipande ID wanachelewesha nyinyi hapa. Mtu anaenda anaweka application, anakaa miezi mitatu bila kupatiwa kipande. Tukitoka hapa tutaenda kwa msajili wa vipande, Registrar of Persons. Tuseme mwananchi wa Kenya, mtoto akifikisha miaka 18 ni lazima apatiwe ID. Kwa hivyo hiyo ikifanyika, chukueni kura. Wangapi watachukua kura kabisa? Huyu jamaa aende nyumbani. Sisi tumeamua tutahakikisha Kenya inapata heshima yake. Sasa serikali ambayo inajali maisha ya watu wake, jana kimeumana, kuko na shida duniani kote. Wakati sasa vita vya Marekani na Iran vimetangazwa jana, huyu Ruto hajui wananchi wa Kenya mahala wapote duniani walipo, wale huko kama Dubai, wale huko dunia zote, lazima wahakikishiwe usalama wao kwamba watarudi nyumbani wakiwa hai. Wangapi wanasema wananchi wa Kenya walindwe mahali popote? Na taarifa itolewe, taarifa itolewe kwamba Kenyans everywhere are safe, because we can understand this government imechanganyikiwa, na ndio wanapatia mamluki hata vitambulisho vya Kenya, wanapatia mamluki passport ya Kenya, na hivi kuleta Kenya ionekane nchi ambapo hakuna usalama. Wangapi wanasema Ruto Ameshindwa na kuendesha serikali na kuendesha nchi, na kwa hivyo ainuke, aende asiende? Wangapi sema Ruto ainuke kabisa, ainuke kabisa.
Asante.
Asante. Niko na hapa a few candidate. Hapa kuna watu wa Wiper, nisipowataja ndugu Riggy G, unajua hapa ground, unasikiliza ground kweli? Nikiona ground kweli hapa ni DCP, lakini mujue sisi hakuna tofauti ya Wiper na DCP. Wangapi wanakubali hiyo? Kwa hivyo hapa kuna mama anaitwa Mary Miano. Ako wapi huyo mama? Anataka kuwa county women rep pamoja na wenzake watang'ang'ana. Ninamuona hupo, ni rafiki sana ya Riggy G huyu mama huyu. Wanajuana. Inua mkono huyo. Asante. Kuna mwingine anaitwa Simon King'ori, anataka kiti cha Laikipia East, upande wa Laikipia. Tunajua tuko na Njarwa, tuko of course Nyandarua, na tuko na MCA hapa Shamata Benjamin Munyeki, kwa sababu naona MCA wenu anataka kuwa MP na huyo ni njamba. Huyo jamaa ni njamba. Ningekuwa na kura yangu ningempatia. Ndio yule, ndio yule.
Asante.
Asante sana, thank you.
Haya, the Honorable Eugene Wamalwa, kiongozi, na kuomba tu dakika 2, masaa naona imesonga na tuko na mkutano mbele. The Honorable Eugene Wamalwa, mpigie makofi.
Halo? Hapa kuna watu wa one term. Kuna watu wa one term. Harambee! Harambee! Andũ a Shamata, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai no mwega na ihinda ciothe. Aha, hapa ni Shamata. Murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Ateke! Ateke! Hebu nione one time, one time. Ya. Ujue mimi nilikuwa sijawahi sikia pale panaitwa Shamata. Mara ya kwanza nimesikia Shamata, nimesikia kuna huyu deputy president, kumbe pia ni mtu wa Shamata, si ndio? Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu wa Mnyoro tu, kumbe ni mtu wenu hapa. Lakini wakati wamepeleka yeye huko, ati sababu anawatetea nyinyi sana, anataka kutetea share zenu, anataka hii barabara kutoka maili 10 hadi Shamata iwekwe lami, anataka mjengewe soko hapa na mambo yote. Si alikuwa anawatetea? Sasa kuna jamaa wetu wa ODM wamesema atolewe sababu yeye ni mtu wa shares, na sasa wenye ODM ndio wako wanauliza wapewe shares zenu 50%, na sisi tunasema huo ni unafiki, sio? Na tunasema Ruto na uongo wake aende asiende, na zile ahadi ametoa za uongo aende asiende. Hii timu mmetuona hapa, tumeungana, tunataka tuunde serikali mpya. DCP kiongozwa na Gachagua, tuko na ndugu Kalonzo na Wiper, tuko na DP ya Muturi hapa, ndugu Matiang'i na Jubilee, mama wetu Martha na PLP, na mimi DAP tumeungana. Mnakubali tutembee pamoja? Vile Kibaki na Wamalwa walitembea pamoja wakaunda serikali. Sisi tunasema hiyo barabara ndio tunafuata, ile ya Kibaki na Wamalwa, tuunde serikali. Mtatunga mkono na mtatushikia huyu kiongozi wenu vile mlishika Mwai Kibaki, vile mlishika Uhuru Kenyatta. Ya wangapi wanasema tutatembea pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Nauliza very briefly kiongozi wetu JB Muturi awasalimie ndio tuweze kusonga.
Shamata oye! Harambee! Hapa tumeamua ni one term. Mtu anaitwa Kasongo ni one term. Sababu ziko nyingi, lakini kwa sababu ya muda mimi nataka kutoa tu sababu moja.